Farida, naomba tukaongee faraha.
Sawa. Mambo.
Samahani, ila nahitaji kufahamu ni kitu gani ambacho ulikuwa unaongea na mume wangu mpaka unathubutu kumpiga kibao tena hadharani, alafu ni mume wa mtu.
Dadangu, samahani, mimi sina majibu ya maswali yako. Kama unahitaji kufahamu zaidi, mfuate mume wako, yeye atakupa majibu yaliyo sahihi.
Zai, unataka kufanya nini? Huoni hata aibu?
Kiza imekuwa ni ngumu kuona kilofichwa. Kiza kinawatesa wengi mpaka wanamulika. Kiza kinanyanyasa mimi nilofanana nacho kiza, maana mapenzi haya yananiadhibu mpaka sasa nakosa jawabu. Hata elimu yangu imekuwa fimbo, nayo imenichapa. Ah, mwenye mdizi wake nimerudi kula mbivu, naye taki amejaa tamaa akaponjwa na kewivu. Ama sina bahati nyumbani mambo hayaendi, dadi usingizi apati, anaiwaza hali yangu mi nilipo, nipo fukweni, mi nipo kisiwani, nachungwa natizamwa hali yangu.
Tulia, tulia. Tulia hivyo hivyo. Umesikia? Huo sio utawala wako, ni utawala wetu. Unatembeaje usiku mtoto wa kike unajiamini nini? Tulia. Tulia nimekwambia.
Sikia kaka, twende tukamsaidia yule binti.
Ndugu yangu sasa usiku mwanangu tukawasaidia watu, unajua tukio gani mwanangu, tukawasaidia vipi mwanangu, kufikisha tu hapa ndugu yangu. Mimi nilikuwa msanii kufikisha hapa tu ndo kazi yangu hiyo. Sio kwenda kuwasaidia watu ndugu yangu wale.
Kaka
Unajua biashara gani wenyewe wale ndugu yangu.
Nimekwambia tulia. Huo sio utawala wako.
sogea twende basi, sogea twende tukasaidia. Mimi nitakupa hela sawa?
Umesikia? Sio utawala wako.
Nitakuongezea hela, twenzetu nitakupa hela. Ona cha kufanya uniwashie taa pale na upige honi. Fresh. Pole dada. Kwa nini lakini unatembea usiku wote? Sikia, tafadhali. Naomba tuongozane wote, wasije wakakurudia. Sawa? Tafadhali. Maana usiku wote ulikuwa unafanya nini? Ongozana sisi tafadhali. Twende, sisi tuko salama, twende. Twende njoo. Sogope njoo twende.
Blaza, blaza, blaza. Kwa muda blaza, yani msaidie wewe tu blaza, muda blaza huo.
Sasa si unaona hali iliyopo kaka?
Sio usiku mtu matatizo blaza, kwa muda blaza. Kwa muda mjomba, kwa muda mjomba. Yaani sio usiku mjomba, unajua vijana kwa kiasi mjomba, kwa muda mjomba.
Sawa kaka, si unaona hali yenyewe ilivyo sasa.
Kwa muda mjomba, unajua wanawake watu wa kike unajua mjomba, unajua wanasangana watu wenyewe mjomba.
Panda twende, panda twende. Nimekuelewa, lakini hali yenyewe si unaiona ilivyo.
Kwa muda nkali mjomba.
Haya, panda twende.
Ndio dada. Sio usiku dada, mitaani si unajua hii tena.
Hapo hali unaona ilivyokuwa. Kwanza mara kwanza ulikuwa unakataa. Yaani ubinadamu gani unakuwepo nao ndugu yangu?
Unajua wewe usiku wewe.
Sasa wewe binadamu angalia na watu. Sasa ukiniacha.
Usiku za watu blaza, wewe msaidia tu.
Mambo mengine bwana.
Asubuhi umeniaminisha kuwa umebadilika. Mchana kutwa nimeshinda nikiwa na furaha, nikijiandaa kumpokea mtoto wetu ajaye. Kumbe ulikuwa unauongopea mtima wangu. Hivi huoni aibu katika hali hiyo kumpokea mtoto?
Nafahamu ni jinsi gani nilivyovunja moyo wako mpenzi wangu. Kiukweli kabisa nakiri kukosea kwenye hili, lakini yani sijui nini kinachonitokea, kwa sababu nahisi kama najisahau hivi.
Kwa hiyo umejisahau kama una familia? Mm? Umesahau kuwa nilitakiwa nile nini? Unakumbuka asubuhi wakati unaondoka uliniambia nichague ni chakula gani unipikie, au chakula chenyewe ndio hichi cha kunitoa machozi kila siku?
Mke wangu, kiukweli kabisa nakiri kukosea. Naomba tu huruma yako ifanye kazi kwenye hili. Naahidi sitorudia tena, na kama ikijitokea, naomba uniadhibu utakavyo. Tafadhali mke wangu.
Kiza imekuwa ni ngumu kuona kilofichwa. Kiza kinawatesa wengi mpaka wanamulika. Kiza kinanyanyasa mimi nilofanana nacho kiza, maana mapenzi haya yananiadhibu mpaka sasa nakosa jawabu. Hata elimu yangu imekuwa fimbo nayo imenichapa. Ah, mwenye mdizi wake nimerudi kula mbivu, naye taki amejaa tamaa akaponzwa na kewivu. Ama sina bahati nyumbani mambo hayaendi, hadi usingizi apati.
Sasa dada, mimi sina nia mbaya na wewe, na kutokana na hali ilivyo tulivyokuta pale, naona sio vibaya kama ukapumzika katika loji hii, alafu kesho tutajua nini kitaendelea. Sawa?
Blaza. Vipi sasa blaza muda wote wewe? Mimi niondoke zangu blaza tena.
Subiri. Nasubiri.
Blaza.
Sawa?
Kama nifanya shato tena ndio kusubiri blaza tena.
Yeah, kwa sababu itabidi nipeleke nyumbani.
Sasa usiweke blaza yangu. Sio msiku tena blaza tena.
Yeah, sasa hivi twende.
Matatizo mwenzake matatizo, japo huambatana furaha, nami sijui furaha yangu itakuja lini. Jiwe moja limedondosha wanne, ni vioja kichwa kukata umeme, na sikumbuki mabaya hata mema. Mbadala wangu ndo adui, kichwa kimeshindwa na akili, na sikumbuki hii hali nimeipata lini. Hata ukinong'oneza nitasahau, nikikupa kisogo tu sije ukanihukumu mimi na kudharau. Hapana, Waswahili wanasema ndo kubwa lililonifika ni kubwa, ratiba ya mazishi ni msiba unanielemea. Ukimuona kama so yeye, mazuri anatenda kama so yeye, kisiwani ana sifa kama so yeye, adui wa maisha yangu, nyumbani mambo hayaendi, usingizi apati.
Mwanangu, mwanangu,
Naomba utulie basi, naomba utulie kidogo.
mwanangu, mwanangu mimi,
Daktari, haraka, nakuomba mara moja basi nyumbani.
mwanangu mimi,
Basi naomba ujikaze, sawa? Naomba ujikaze, hakuna tatizo, naomba sawa. Mke wangu, nisikilize, nisikilize, nisikilize.
mwanangu mimi, mwanangu,
Mtoto wetu bado yuko salama, sawa? Naomba ujikaze, twende hospitali. Umenisikia vizuri?
mwanangu mimi,
Sikia. Naomba ujikaze, sawa?
mwanangu mimi,
Naomba ujikaze. Hebu
mwanangu
tafadhali, naomba ujikaze basi.
Naomba ujikaze mke wangu. Hapo hapo.
Sema.
Okay.
Nyanyue.
Jamani tulia basi mke wangu. Hapo.
Rudi nyuma kidogo afu ndo mnyanyue.
Basi jamani. Okay. Hapo nafikiri sawa.
Toa mkono uko vizuri.
Sasa sikiliza. Send. Hakikisha umefunga sawa? Sawa. Alafu tuende hospitali. Twende baba.
Kiza imekuwa ni ngumu kuona kilofichwa. Kiza kinawatesa wengi mpaka wanamulika. Kiza kinanyanyasa mimi nilofanana nacho kiza, maana mapenzi haya yananiadhibu mpaka sasa nakosa jawabu. Hata elimu yangu imekuwa fimbo nayo imenichapa. Ah, mwenye mdizi wake nimerudi kula mbivu nayataki.
Kwa umeamka ili usimame hapo, si ndio?
Tabia kurudi nyumbani usiku umeanza leo eh? Au umepata demu mpya?
Si ndio ubongo wako ulichohifadhi tu kwamba ukishindwa kumhudumia mwanaume wako atatafuta mwanamke mwingine, si ndio?
Umejiandaa na hasira zako au unajitetea usionekane mtu mwenye makosa kuniacha chumbani peke yangu na kutopokea simu zangu?
Hivi Husna, unanichukulia mimi kama toy? Nirudi nyumbani umelewa, unitapikie, alafu bado nikubembeleze kama malkia, alafu nina njaa. Sikia Husna, mimi sio mwanaume ovyo kama unavyodhani. Nakuheshimu kama mke wangu. Kuwa mwangalifu.
Kiza imekuwa ni ngumu kuona kilofichwa. Kiza kinawatesa wengi mpaka wanamulika. Kiza kinanyanyasa mimi nilofanana nacho kiza, maana mapenzi haya yananiadhibu mpaka sasa nakosa jawabu. Hata elimu yangu imekuwa fimbo nayo imenichapa. Ah, mwenye mdizi wake nimerudi kula mbivu nayataki amejaa tamaa akaponjwa na kewivu. Ama sina bahati nyumbani mambo hayaendi, dadi usingizi apati, anaiwaza hali yangu mi nilipo, nipo fukweni, nipo kisiwani, nachungwa natizamwa hali yangu ae, ah, naangaliwa dadi anatazama
Nimetupwa kama fuko la taka, nipo kisiwani, nipo kisiwani, nipo kisiwani, nimetupwa kama fuko la taka.
ah, aya, oh, oh, ah, ah. Matatizo mwenzake matatizo, japo huambatana furaha, nami sijui furaha yangu itakuja lini. Jiwe moja limedondosha wanne, ni vioja Kukata umeme na sikumbuki mabaya hata mema. Mbadala wangu ndo adui, kichwa kimeshindwa na akili na sikumbuki.
Habari zenu?
Salama, habari yako?
Safi, pole na majukumu.
Ah, ndo wajibu wetu.
Samahani kaka, naomba kuongea naye kidogo. Kuna mkaka mmoja hivi nilikuwa namuulizia, mvuvi anaitwa Sam. Sijui nitampata wapi.
Ah, bila samani. Sawa, bila samani. Ah, toka jana saa kuonekana kabisa hapa. Ila leo anaingia mpaka kesho asubuhi. Na kama kuna unataka kununua samaki, basi nikuelekeze kwa muuzaji mwingine.
Hapana kakaangu. Hata hivyo, asante kwa muda wako.
Bali duniani kuna mijitu ina bahati. Yaani mtu ana mtoto mwanamke mzuri na bado anatafutwa na wanawake wakali kama hivi. Ah! Bani? Hey. Wewe kupetwa la baba.
Kiza imekuwa ni ngumu kuona kilofichwa. Kiza kinawatesa wengi mpaka wanamulika. Kiza kinanyanyasa mimi nilofanana nacho kiza, maana mapenzi haya yananiadhibu mpaka sasa na
Mume wangu, haikuwa riziki yetu.
Kwanza pole sana shemeji. Niliambiwa ulipata mshtuko wa kichwa na kuanguka baada ya kupata taarifa za ujauzito wa dada kuharibika.
Ni kweli tumepoteza mtoto wetu.
matatizo mwenzake matatizo, japo ambata na furaha, na mimi sijui furaha yangu itakuja lini. Jiwe moja limedondosha wanne, ni vioja kichwa kukata umeme, na sikumbuki mabaya hata mema. Mbadala wangu ndo adui, kichwa kimeshindwa na akili, na sikumbuki.
Karibu. Ah, karibu madam. Za asubuhi.
Na mazungumzo na wewe.
Kuhudumia nini? Ah, leo umependeza sana tajiri yangu. Nikufungie nini?
Umeshindwa kazi, nimkabidhi mtu mwingine.
Nachungwa natizamwa hali yangu
Nimetupwa kama fuko la taka.
Nipo kisiwani, nipo kisiwani, nipo kisiwani,
Nimetupwa kama fuko la taka.